Akizungumza na kamera ya habari za biashara na uchumi, mkulima wa mazao ya muhogo, viazi vikuu, mafenesi, mananasi, ndizi, embe na mikarafuu, ndugu Musa Sadi Musa amesema wizi wa mazao umekuwa ukirudisha nyuma jitihada za wakulima ya nguvu nyingi katika kuimarisha kilimo.
Kilimo changu ni muhogo, nalima migomba, viazi vikuu kama mnavyoviona humo, lakini changamoto nyingi zinanipata kwa wizi wa mazao. Lakini inabidi siku nyingine nakuwa nalala mpaka saa 4, ikifika saa 4 mimi nitoke nje kama niko Lindo vile. Naanza kutoka kule juu kule, nateremka chini napiga survey. Lakini hivyo hivyo ukiingia ndani ukija ukitamako unaweza kukuta mashina 10 asubuhi yamelala hivi. Mtu ashachukua.
Lakini vile vile anasema wadudu waharibifu hushambulia mazao yake.
Wadudu wapo, unaweza kukuta kama embe, unaweza kukuta zinaharibika.
Sauti, sauti.
Embe unaweza kukuta zishafanya mafunza zinaharibika. Unaweza kukuta kama mahindi kule bondeni kule. Mahindi ndio kwanza yanachanua, lakini unakuta yashakuwa yana mafunza. Sasa kama sisi wanyonge wakulima wadogo tunashindwa kupata zile pembejeo tukapata dawa tukatia, maana utakuta mimi mnyonge siwezi kumiliki pesa ngenda nikanunua dawa nikatilia kwenye muhindi. Sina mtu wa kunisaidia kunipa nguvu. Kwa hivyo tunaiomba serikali ituangalie si wakulima wadogo wadogo, itupe muamko fulani hivi.
Nikiripoti habari za biashara na uchumi, mimi ni Farida Idi wa ZBC.